Sasa nataka nifundishe somo linasema kuzaliwa kiroho. Jumapili iliyopita tuliangalia kwa nini Yesu alizaliwa. Tukaziangalia sababu kama tatu za muhimu. Alizaliwa kwa sababu ya dhambi, lakini alizaliwa kwa sababu ya wokovu, si ndio? Ha? Alizaliwa kwa mambo ya msingi kama matatu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Bwana akaniambia nije kufundisha somo linasema kuzaliwa kiroho. Mwambie kuzaliwa kiroho. Kuzaliwa kiroho ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma kitabu kile cha Yohana sura ya 3 na mstari wake wa kwanza. Tuangalie kwamba je, kuna kuzaliwa kiroho? Leo tunasherehekea kwamba Yesu amezaliwa.
Amen.
Sasa kama Yesu amezaliwa, tunachosherehekea sio tu kuzaliwa, isipokuwa nyuma ya Yesu iko nguvu inayotusaidia kwenye maisha yetu, na hiyo ndiyo ambayo tunaisherehekea ama kuizungumza leo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu soma hapo.
Yohana 3:1 anasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Aha. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Huyu akamjia usiku akamwambia, Rabi, aha, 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 aha.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia, sikiliza hapa ambapo Yesu anamjibu Nikodemo, alafu anamwambia,
amini amini nakuambia,
amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, anawezaje kuzaliwa tena mtu amekuwa ni mzee?
Aweze kuingia tumboni mwa mamaye
Je, anaweza kuingia tumboni mwa mamaye?
mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, anamwambia, amini amini ninakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji, maana yake anamwambia amini amini, kuzaliwa mara ya pili kupo.
mtu asipozaliwa kwa maji na
Kuzaliwa mara ya pili kunawezekana. Amini, kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili kunatakiwa.
Amen.
Anamwambia amini amini, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa nani?
Wa Mungu
Yesu anamwambia mtu asipozaliwa kwa maji
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Amen.
Tuko hapa kuongelea kuzaliwa kwa Yesu, lakini Yesu anataka sisi tuzaliwe kiroho. Anatufanyeje? Tunaongelea kuzaliwa kwa Yesu mwilini, lakini Yesu anataka sisi tuzaliwe kiroho ili tuingie katika dimension ya ulimwengu wa roho ambapo yeye anatakiwa aishi, ili wewe uweze kuwa mtoto wake, ili uweze kuwa mwana wake, uweze kuwa ni mwanafunzi wake, ni lazima uwe na uwezo ya kwamba umezaliwa mara ya pili. Kama hujazaliwa mara ya pili, maana yake ni ngumu kuitwa mwana wa Mungu, kwa sababu Mungu haishi duniani, anaishi mbinguni. Mungu anaishi kwenye ulimwengu usioonekana. Maana yake kama hujaweza kuzaliwa katika ulimwengu usioonekana, hawezi kuwa mtoto wa Mungu. Hujanielewa? Kwa nini Mungu anataka tuzaliwe mara ya pili? Sababu ni kwamba ili ahusiane na sisi, hawezi kuhusiana na miili, anaanza kuhusiana na roho. Maana yake roho isipozaliwa mara ya pili katika ulimwengu wa roho, ikahesabika sasa hii roho ni ya kiroho inayohusiana na Mungu, maana yake Mungu hawezi kufunction kwenye mwili wa mwanadamu kwa jambo lolote. Ndio maana Mungu anataka watu wazaliwe mara ya pili. Sasa kuna ishara ambazo zinaonesha kuwa umezaliwa mara ya pili. Kuna ishara tatu zinazoonesha kuwa wewe umezaliwa mara ya ngapi? Mwambie ishara tatu zinazoonesha umezaliwa mara ya pili. Ishara ya kwanza Yesu amesema mtu asipozaliwa kwa maji. Hii ina maana ya ubatizo. Mtu asipobatizwa, huyo mtu hajazaliwa, hana ishara ya kuzaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kama unaishi na hujafanyaje? Haujabatizwa, wewe hauhesabiki kuwa umezaliwa mara ngapi? Ili uhesabiwe mara ya pili, ishara ya kwanza ni kuzaliwa katika maji, kubatizwa.
Yesu mwenyewe aliyetoka mbinguni unaletwa na msingi wa kitu kinachoitwa mamlaka na uwezo. Sema mamlaka na uwezo. Halo? Nisome kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12. Huu mstari andika pale kwenye kile kipengele cha kuokoka, zile ishara tatu za kuzaliwa mara ya pili. Hili andiko linaingia pale kwenye kuokoka, kumpokea Bwana Yesu. Sasa nisomeni kuoneshe kwamba hakuna tendo lolote linalotendeka katika haya kama hakuna kitu ziada nyuma ya hicho kinachokuja ndani yako.
Amen. Yohana.
Umeelewa? Tulia, umeelewa? Umeelewa nilichosema? Eh?
Amen.
Umeelewa? Hebu niambie nimesemaje?
Umesema kwamba hili andiko linaingia kwenye ile
Eh. Nimesema hivi. Katika mambo haya matatu, kuokoka, si ndio? Jambo la pili nimesema kujazwa nini? Jambo la tatu ni kufanyeje? Kubatizwa. Huyu anaelewa, mpe ngumi na kesi itakuwa ya kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu ni kufanyeje? Utagundua haya mambo unapoyafanya hayawi mambo ya kawaida, ila nyuma ya hayo mambo kuna nguvu na uwezo unakuja ndani yako. Mfano, ukiokoka, anasema mtu akiokoka anahesabiwa haki. Ushasoma hiyo? Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari kuanzia wa 6 kwenda hadi wa 10. Anasema mtu akiamini kwa moyo na akakiri kwa kinywa upewa nini? Hiyo haki sasa, hiyo haki. Hiyo ndio yenye uhalali ya wewe sasa kuonekana sasa kuwa ni raia wa mbinguni. Kwa hiyo kama umekiri hujapewa haki, maana yake bado wewe sio raia wa mbinguni. Yesu alipobatizwa, Biblia inasema akaja Roho Mtakatifu kama ua juu yake, alafu nguvu zikamfunika. Ile nguvu sasa ndiyo inakupa uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Ukisoma habari ya nini nyingine? Nyingine ni nini? Kuokoka, kubatizwa na nini? Roho Mtakatifu. Yesu anasema hivi, akisha kuajilia juu yenu, mkisha kupokea nguvu, akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Kile kinachokuja kinachoambatana na Roho Mtakatifu ndiyo kinachokupa uhalali katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kuna watu wengi walijazwa Roho lakini hawakupokea nguvu. Kuna watu wengi walibatizwa lakini kuna watu wengi waliokoka lakini hawakupata haki. Ni wameokoka kwa midomo na mioyo lakini haki haipo kwenye maisha yao. Mimi si kama unanielewa au unafundisha somo gumu. Labda ningefundisha watu ambao labda wako labda mbinguni. Hivi unanielewa ninachokisema hapa? Nimesemaje askofu? Changamka kusema nimesemaje? Mimi watu wanielewi hapa. Naona kama nafundisha kitu kigumu. Halo? Nimesemaje? Nimesemaje? Mimi naona kama siko na watu hapa nafundisha kitu kigumu sana. Halo? Hivi mnanielewa ninachofundisha ni kigumu kwenu? Maana kuna chakula kigumu usiwape watoto. Unaweza ukawa umeokoka lakini haki haujaipokea. Unaweza ukawa umejazwa Roho lakini nguvu hauna. Kuna watu wananena kwa lugha na bado mapepo yamewafunga, yanawatesa. Nataka nikufundishe kinachofanya mtu anakuwa na uhalali katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sio kuwa na ishara kwamba nimebatizwa. Mimi nimebatizwa Bwana. Umebatizwa lakini bado una vifungo. Mimi nimeokoka, mimi nimeokoka. Unazidiwa hata na asiyeokoka. Nimeokoka, umeokoka wapi? Kuna kitu cha ziada zaidi ya kuokoka kinachokuwa kiwe juu yako, kiwe kwenye maisha yako. Hiko ndio kinachokupa uhalali kwenye ulimwengu wa roho. Nimesema ni nini kinachofanya ukupe uhalali? Msingi wake ni nini? Uwezo na nini? Na mamlaka. Mamlaka na uwezo ndio vinavyompa mtu uhalali wa kiroho. Hujanielewa bado? Utanielewa taratibu. Soma hapo.
Yohana 1:12 nasema, bali wote waliompokea.
Ehe. Wote waliompokea ni jambo la ngapi? Yule mtu naongea na wewe. Ni jambo la ngapi? Jambo la ngapi? Usinong'oneze samaki si unaye. Jambo la ngapi?
La kwanza, waliompokea.
Wote waliofanya ni jambo la ngapi? Kwa hiyo unaweza ukampokea lakini usiwe na kitu ambacho kiko nyuma ya kumpokea.
Hebu soma, anaendelea sema.
Bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea, kuna kitu cha ziada katika kumpokea, anasema aliwapa.
aliwapa uwezo.
Kwa hiyo tayari inaonesha kwamba kuna uwezo na mamlaka hauna. Haufanyeje? Soma kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9. Nikuoneshe Mungu anapokuachilia uhalali wa kiroho. Mungu anakupeleka kwenye dimension ya kuwa wewe ni taifa lake na anakupa uhalali wa kumiliki vitu vyake. Fedha na dhahabu na mali zote ni za nani? Hivi unajua hata watu pia ni wa Bwana. Sasa nakushangaa wewe unanungunika, unasema hawa watu pia ni wa nani? Yaani kuna namna ukipeleka kwenye dimensions za kiroho unaweza ukafika mahali unaamuru watu wa Bwana wakujilie. Au hujasoma kitabu cha Isaya anasema hivi, na kila taifa lisilotaka kukutumikia litafanyaje? Kila taifa lisilotaka kukutumikia. Ushasoma hapo? Anasemaje? Nitaliharibu na kulipiga. Yaani iwe wanataka ama wataki, mimi niko pamoja na wewe, watakutumikia. Yaani mtu anatumika kwa nani? Mimi basi tu Mr. Anatumika maana Bwana yuko pamoja na wewe. Hizo ni dimensions za kiroho. Yaani nafika mahali Mungu analazimisha watu wakutumikie, watake wasitake. Lakini mpaka uwe na uwezo na mamlaka za kiroho.
Amen.
Soma hapa anasema.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 unasema, bali ninyi ni mzao mteule.
Aha. Bali ninyi, unaona mtu analala huyu. Ndio kwa sababu bwana ningehubiri Geita haya mafundisho. Mimi naona kama nyie mnielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa bali ninyi ni uzao mteule.
Ukuhani wa
Sio mtu, yani wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni uzao mteule, umeteuliwa. Yaani kama kwenye watoto 10 wewe umeteuliwa ya kwamba katikati ya watoto 10 wewe utarisi mali za familia, wewe utakuwa kiongozi katikati yao. Yaani wewe ni uzao teule.
Amen.
Sio mtoto wa kawaida. Wewe ni mteule, umeteuliwa.
Amina.
Unajua mtu aliyeteuliwa analindwa.
Amen.
Mtu aliyeteuliwa analindwa, anaheshimiwa, anaogopwa. Wewe hujaona mawaziri wanakuwa ni watu wa kawaida. Siku rais anawateua, anakuanzia leo ni waziri wa kitu fulani, heshima watu wanapanda nini? Heshima inapanda. Ameteuliwa. Mungu anasema wewe ni uzao mteule. Wewe sio mtu wa kawaida, ni uzao mteule.
Amina.
Umeteuliwa na Mungu.
Amen.
Umetengwa. Umeshikwa na Mungu. Weka kofi. Umeshikwa na nani?
Ukuhani wa kifalme.
Namba 2 anasema wewe ni kuhani. Alafu sio kuhani wa watu, ni kuhani kwenye ufalme. Yaani wewe unaongoza wafalme.
Amen.
Ni kuhani unayewasalisha wafalme wakuu, watu wakuu, wewe ni kuhani wao.
Amen.
Hey, hey. Yaani ukisikia kwenye familia wanasema tuna wakuu wetu, waambie mkuu wenu ni mdogo kuliko mkuu wangu mimi. Yaani misimu yenu ni midogo ila Mungu wangu ni mkuu. Hey! Walibeba sanduku la agano wakalipeleka Ashdodi, wakaweka katika miungu ya kwao. Walipoamka asubuhi wakakuta Mungu wa Ashdodi ameanguka mbele ya sanduku la agano. Wakaisimamisha, wakasema ngoja tuisimamishe. Wameenda wamelala, wanakuja tena wanakuta Mungu wa Ashdodi amekatika mikono, amekatika kichwa, amekatika miguu. Mimi sitaki, nataka nikwambie, haijalishi ni mara ngapi wamekupambanisha na mizimu yao, wamekupambanisha na uchawi, wamekupambanisha na magonjwa. Nataka nikwambie mchana wa leo, mizimu yao itaanguka, magonjwa yao yataanguka, alafu wewe utainuka, utasema ninaye Bwana, ninaye jemedari, ninaye Jehova, ninaye Alfa na Omega. Hebu sema fire! Haleluya! Pigie tena Yesu makofi. Anasema ya kwamba hivi, yani wewe ni taifa, sio mtu. Ni nini? Taifa. Mimi sijui unatembeaje kinyonge.
Mm.
Oh, unajua sijasoma ndio maana maisha ya wewe taifa. Sikiliza, unajua maana taifa? Hivi sijui niongee kitu gani? Baba yako wewe mwenye taifa hili. Yaani acha taifa tumepata kwa mkono wa Nyerere. Sasa itokee baba yako ndio anasema mimi ndio mmiliki wa taifa. Alafu wewe ndio mtoto wake. Hivi unasema kwamba sipati kazi?
Sijaelewa. Eti nalala njaa. Hujajua kama wewe ni taifa. Mwambie Bwana, mimi ni taifa la mbinguni, sio la duniani. Hata kama duniani wameninyima kazi, nitafutie mbinguni. Hey, nitafutie huko. Yaani duniani wamenikataa. Jambo la hiyo, Wakorintho wa pili 5:17 inasemaje?
Wakorintho wa pili 5:17 inasema, hata imekuwa
Hata imekuwa
mtu akiwa ndani ya Kristo,
mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
amekuwa kiumbe kipya, Ya kale yamepita,
Ya kale
yamepita.
Usikumbuke ya kale. Umeokoka, adui anakutesa na mawazo ya kale. Anakwambia kwa dhambi zile Mungu hawezi kufungua malango. Wewe ulidhulumu sana. Uliua sana. Ulikuwa mwongo sana. Yanakuhukumu mambo ya kale. Yaambie hivi, niko ndani ya Kristo, ya kale.
Yamepita.
Wewe tikisa mguu, fanya. Tikisa mguu. Au ya kale unayo. Yamefanyaje?
Yamepita.
Haijalishi ni kitu gani yamepita. Haijalishi ni nini.
Kitu gani?
Historia zako. Wani wakisema si ndio wewe, unaambia wewe, mimi sio yule, mimi ni mpya. Mimi niko ndani ya Yesu.
Amen.
Ya kale.
Yamepita.
Mimi sio mdokozi tena. Mimi sasa hivi naonja. Hey, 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 hey. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Sema mimi sio wa kale tena. Mimi ni mpya. Hii inaitwa kukaa ndani ya nani? Ukikubali kukaa ndani ya Yesu, ndio kuna kitu kinaitwa kuzaliwa au kuumbwa upya kinafanyika. Inaumbwaje? Unajua kukaa ndani ya Yesu unakaaje? Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Unajua unakaaje ndani ya Yesu? Neno. Neno ndio linaufanya upya wa mtu. Yaani kama ulikuwa ni mtu kujikatia tamaa, unapolisikia neno kwamba Mungu anasema usiogope, unasema kumbe mimi nakata tamaa, kumbe Mungu anasema nisiogope. Unainuka upya, unaanza kuwa mpya, unaondoka kwenye masononeko, unasema Bwana amesema nisiogope. Ulikuwa unateswa na roho za hofu za mauti, unasikia neno linafundishwa, anasema hautakufa bali utaishi. Unasema, kumbe Mungu anasema sitakufa. Sasa lini nitakufa? Anasema sitakufa. Hata ikifika wakati wa kufa unasema bado muda wa kufa. Anasema hutakufa bali hata ukifika muda wa kufa unasema mimi sitakufa. Hujanielewa? Daudi walisema amekufa, kumbe hajafa. Wakatafuta jiko la mkaa wakaweka. Daudi akaamka, akasema, wewe nani afe? Niko macho. Akaendelea na safari. Hata siku anakufa mwenyewe kujua kama anakufa. Wewe unakaa mzee mpaka unajua eti nimeota ndoto ni mwezi wa kwanza tarehe 4 nimeota nakufa. Wewe waambie wafe wao na mababu zao, mimi bado nipo sana. Wewe ukifa nani ataweka ile wiki? Ukifa wewe nani atavaa hiyo nguo? Ukifa wewe nani atakula iko chakula? Ukifa wewe hapo nani atatembea kwa madaha ulionayo? Unaenda eti nimeota mchungaji kabisa uniombee nimeota wewe waambie mtakufa ninyi na mapepo yenu na mizimu yenu, mimi bado sana. Mimi bado sana. Wewe mwambie jirani yako bado sana. Sio wa leo wala wa kesho. Kingunge chuma cha reli. Yaani kama wanategemea nyama inaondoka, wewe waambie chuma cha reli hiki kimefika. Kigoma hii mwisho. Halo? Unajua kuna watu wajinga wajinga. Yaani akikaa kuangalia nafikiri kama kesho unaondoka aendelee yeye. Yaani akiangalia mume wako anasema labda mimi nimchukue huyo, wewe ufe mimi. Wewe mwambie chuma cha reli Kigoma hii. Afi mtu aondoki mtu kwa jina la Yesu. Tutapambana mpaka tutashinda. Anasema watashindana lakini hawatashinda. Hey, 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 hey. Oh. Iko kihuduma, iko kihuduma. Kitaona we. He, babu yako atatuacha. Bibi yako atatuacha. Ikiwa Bwana amesema, labda sio mwanadamu. Bado niko sana. Halo? Yaani wa test mitambo asitest mimi bado niko sana. Hivi umeelewa hiyo? Yaani wanarusha na bomu kwenye nyumba, nyumba inafumuka paa, wewe bado upo. Wanasema hajatolea, piga na bomu ukuta unadondoka, wewe bado upo. Wakipiga na chumba unacholala unahamisha godoro, unahamia chumba kingine, unaendelea kupika. Unakaanga, unasema bado niko sana. Mungu anatafuta mashujaa. Mashujaa wanaonekana kwenye kauli zao, Kwenye imani zao, kwenye kuona kwao. Jambo la nne linalokupa nafasi ya kiroho, Mungu akikupa uwezo na mamlaka, jambo la nne, utaanza kuzitenda kazi za kiroho.